Hiyo ni advantage ya moja kwa moja. Nafikiri hiyo ni shahidi, umeshapata wasaha wa kufika pale Khartoum na ile dhana ya mchezaji wa 12
Mm. Inatumika.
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 Yaani wale ndo wanaitumia hasa.
Kwa hiyo ina maana ile dhana haitakuwepo kwa maana ya mchezaji wa 12 ambaye ni mashabiki. Kwa hiyo ni advantage kwa mwenyeji, na ndio maana hata alivyokwenda Vita pale katika hali ya kawaida jinsi unavyofahamu kama yani ile pa kama tulivyokuwa tunaishi maisha ya zamani.
Hatari sana.
Ali anakula nani, Merrikh anakula 4 pale. Kwanza hajaitokea kwa
Kwanza wale wangetafuta pa kuondokea, yani mlango wa kupita wale ingebidi waambie jamani subirini kwanza.
kafata katika sio chini ya miaka 20 iliyopita hajawahi kufungwa. Katika miaka 20 kapoteza mechi 3 pale, na alizopoteza hii mechi ya 4 kufungwa kwa wigo
Na hii ya juzi na Magoli mengi, idadi kubwa ya mabao.
wa magoli mengi, idadi kubwa ya mabao. Na ile ni kwamba watu wanakuwa wanajiachia tu, na hiyo tumeona sio Afrika tu, hata Europe tumeona namna ambavyo kumekuwa na competition kubwa kwenye ligi pia za Ulaya, kati ya wale ambao wanajua na wasiojua.
Mm. Ah.
Umeelewa? Ubora umebaki pale pale kwa maana ya wenye msuli mkubwa wa kiuchumi wana uwezo mkubwa kwa wachezaji mahiri.
Ndio hao
Kwa hiyo matokeo yanaamuliwa na nani mwenye kikosi bora katika mazingira ya COVID ambayo hakuna opportunity ya timu kupata support ya mashabiki nyumbani.
ndio wanatamba.
Kwa hiyo timu ambayo ni bora, Simba ni timu bora. Kwa ukitaja timu ambazo zimeimarika kweli kweli, Simba wameimarika, Simba wana timu bora kabisa na inawapa advantage ya kupata matokeo katika mazingira hayo, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo mazingira ya ugenini yanaleta kidogo ugumu. Lakini kingine ni mechi ambayo Merrikh wanajua kwamba ndo finali yao, kwa
Wakifungwa hapo maana yake shughuli imeisha.
wakipoteza shughuli hakuna tena.
Shughuli hakuna tena.
Kwa hiyo ni mechi inaleta ugumu kwa Simba katika dhana hiyo. Ya pili, kocha wa Simba Gomes amekuja Simba akitokea Merrikh.
Kwa anapajua pale.
Ana hiyo sasa ni pande zote mbili kwamba yeye ana advantage ya kuifahamu vizuri Merrikh, kuifanyia anaweza kumpa uwepeso kuifanyia analysis na kwenda kuikabili. Lakini pia Merrikh na wenyewe wanamjua mwalimu na mbinu zake vile vile. Umeelewa bwana? Na wenyewe wanaweza wakawa na advantage ya kujua namna ya kucheza naye kwenye mbinu zake.
Mbinu zake ni hizi tu.
Lakini pia upande mwingine Merrikh wanaweza kusema tufungwe na timu zote, ila sio huyu kocha huyu, sio yeye alitoka hapa.
Lakini sio kocha huyu aliyotoka hapa.
Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana ambayo yanafanya mchezo huu kuwa special kwa timu zote na kuleta mazingira tofauti ambayo kwa sisi wapenda mpira ndio yanaleta ndio kama kachumbari vile vionjo ambavyo vinatufanya sasa kutupa mazingira ya kushuhudia mechi nzuri kabisa ambayo itakuwa ni ya kuvutia.
Vionjo hivi. Okay, namba yetu ya simu ya maoni ni 0769677677, ile ile ya kila siku. Piga tupe maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kukitazama hii leo. Kama ulivyosema pale Khartoum ni moja ya mechi ambayo mashabiki wanaanza mechi na mpinzani siku ya mani mnapokuwa mazoezini. Yaani mnapoenda mazoezini wale mashabiki wa Al Merrikh washaanza mechi. Wanaanza kuwatoa mchezoni. Wale jamaa nafikiri ila Simba nafikiri katika timu zote ndio wananufaika. Hivi Al Ahly naye anacheza na mashabiki kwake.
Acheze na mashabiki.
Achachezi.
Acheze na mashabiki. Vita acheze na mashabiki. Kwa hiyo Simba ndo ana advantage ya mashabiki.
Yeah.
Hiyo ni policy ya nchi.
Ya nchi husika.
Kwa mfano jana imetoka taarifa, nafikiri ni taarifa rasmi kwamba mfalme wa Morocco amepiga pini watu kuingia kule.
Kwenye yale mashindano
Kuna matukio makubwa yanafanyika pale Morocco mwezi huu. Kuna tukio kubwa kabisa litakalotoa mustakabali wa mpira wa Afrika, uchaguzi wa CAF tarehe 12 pale katika jiji la Rabat, na tarehe 13 uzinduzi wa mashindano ya Afrika ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Nimeona kwamba waandishi wa habari hawataruhusiwa kwenda kufanya coverage physically pale. Kwa hiyo wakitaka press conference, CAF wametoa utaratibu wa kupata yatakayojiri kupitia kwenye mitandao.
Mm.
Na maana yake pia Hiyo ni policy ya nchi kwamba hawaruhusu watu kuingia.
Hiyo ni policy ya nchi.
Kama waruhusu watu kuingia means pia ile advantage ambayo CAF wanaitoa ya asilimia fulani ya mashabiki kuingia uwanjani I make sense kwa sababu wao polisi yao hairuhusu mikusanyiko, hairuhusu watu kukutana. Kwa hiyo ni advantage kwa Simba.
Simba ndo ana hiyo advantage.
Na kingine ambacho labda watu wengi hawaelewi kwa nini Simba anakuwa na this time around anaonekana amekuwa bora dhidi ya wengine wengi. Tusisahau kwamba sisi hatukuwahi, sisi tuliendelea kucheza mpira.
Kwenye mpira wa miguu haitakuwa jambo la kushangaza ikiwa Al Merrikh atashinda, kwa maana kwamba ameanza ligi kwa michezo miwili na yote kapoteza. Na kupoteza mchezo haimaanishi kwamba haukustahili kuwepo stage ambayo upo kwa wakati huo. Inawezekana tu ni namna ambavyo ulikuwa umejiandaa na ukapata wake up call. Kwa hiyo kwa Al Merrikh wamepata muda mwingi sana wa kufanya homework, kwa sababu timu inapopoteza makosa yanaonekana mengi sana kuliko timu inaposhinda. Yaani timu inaweza ikashinda kukawa una makosa yale makubwa, lakini mkasahau hata kuyajadili, mkawa mnaongelea vitu vizuri na yale makosa madogo madogo ambayo labda yalijirudia mara kwa mara, lakini kuna makosa makubwa yalijitokea mara moja mkuadhibiwa, inawezekana mkashindwa. Timu ikishafungwa kuna uwanja mpana sana wa kuangalia ni wapi kuna matatizo. Kwa hiyo pia huwa inaleta stability ya timu, kwa maana kwamba mkirudi sasa kwenye uwanja wa mazoezi mnajua tatizo lilikuwa wapi na kwa nini tumepoteza. Alafu ukiangalia wamepoteza nyumbani goli 4. Kwa hiyo matatizo ni mengi na ambayo watakuwa wanayafanyia kazi. Lakini pia Simba wanapata muda wa kuwa vizuri kisaikolojia, kwa maana kwamba wanaenda kucheza na timu ambayo ishapoteza michezo miwili, kwa hiyo wao kisaikolojia wako juu, wameshinda mechi mbili. Nadhani ni mchezo mmoja mgumu, lakini huwezi kusema Al Merrikh tayari wameshaondoka kwenye mashindano mpaka sasa hivi.